Wiki inayomalizikia Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 8 imedhihirisha kwamba muziki wa Bongo Flava bado utaendelea kutawaliwa zaidi na majina mawili makubwa katika muziki huo hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambao wote wameachia ngoma na video kwa kuachana siku moja tu. Alianza Diamond Platnumz na IYO ambayo iliachiwa Julai 29, ndani ya saa 13 ikawa imefikisha views milioni 1. Na so far tunavyozungumza sasa hivi video hii ina zaidi ya views milioni 2.7 sasa hivi hapa. So ukirefresh bila shaka itakuwa zimeongezeka, na ina trend katika nafasi ya kwanza kwenye on trending for music. Lakini akaja Alikiba ambaye akaivunja hiyo rekodi ya siku kwa hii interview ya siku moja, ambapo yeye kupitia Jealous alimshirikisha Mayorkun wa Nigeria pamoja, wakawa wamepata views milioni 1 katika masaa 12, na ndani ya masaa au siku moja wakawa wamepata views zaidi ya milioni 2. Na sasa hivi tunavyozungumza video hii ina zaidi ya views milioni 2.8. Of course ukirefresh tena baadaye hapo utakuta zimeongezeka, na katika trending iko namba 2 trending for music. Kwa hiyo imekuwa hivyo, mjadala ni mkubwa sana, ushindani umekuwa mkubwa sana kikweli mtandaoni, mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Diamond Platnumz wakiwa wanabishana na vitu kama hivyo. Lakini hii imekuwa ni wiki ambayo yenye furaha zaidi kwa mashabiki wa Alikiba kwa sababu ameonekana kuibuka mbabe awamu hii kupitia YouTube, kwa sababu kwanza walikuwa waachie wote tarehe 29, lakini Ali akawa ameahirisha kwa sababu ya msiba wa mtoto wa Masudi Kipanya, na hivyo tarehe 29 ikawa ni siku ambayo Alikiba akasema huyu ni mtoto ambaye alikuwa ananipenda, anapenda ngoma zangu, kwa hiyo akaamua kuahirisha, akaisogeza hadi tarehe 30. Lakini sasa pamoja na hivyo, hii hapa inaonekana sasa vijembe vimeanza. Kuna hii hapa video ambayo Diamond Platnumz ameiweka kupitia Instagram, ameweka Jumapili ya leo, na katika video hii unamuona Mwijaku akicheza wimbo hiyo ambao unacheza club, akifurahia kama vile ni wimbo anaopenda sana. Unajua tena hii imekuwa ni surprise kwa sababu Mwijaku kwa muda mrefu amekuwa akimponda sana Diamond Platnumz, na siku zote amekuwa akiwashabikia wale ambao wana uhasama ama wanakinzana na Diamond, ukianzia Ali ambaye amekuwa naye kwa kipindi kirefu na sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo kwa hapa kumuona kwamba anacheza huo wimbo hiyo ukichezwa club akienjoy hivi, imekuwa ni kitu ambacho kimeleta raha sana kwa watu wanaomfahamu. Sasa Diamond Platnumz ameishare hii video na kuandika real definition of a hit na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupate vitu kama hivi, hashtag hii hiyo challenge, hashtag hiyo. Sasa vya kununua ni vipi ambavyo Diamond Platnumz anaviongelea? Comments hapa zipo kibao. Kwa mfano Aunty Ezekiel anasema kasahau na kuweka emoji ya kucheka. Mose Iyobo amekimbia, Baba Levo amecheka tu. Aristote kamwambia Diamond hiyo official, naye amesema hiyo. DJ Nina anasema ndo na sisi tunaruhusiwa kupiga zote on air na popote ngoma za hizi uishi kusikia kwenye mabata peke yake, ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Wanasema wapi Papa Mwijaku na kati ya Konde Gang. DJ Mafuvu anasema umeme na kuweka emoji za kucheka. Angel Dus Super anasema don't get jealous man. Unajua don't get jealous sasa hivi imekuwa ni msemo ambao unatokana na wimbo wa Alikiba aliyomshirikisha Mayorkun. Prince Black Copper, huyu ni kakake Zuchu, amesema, ameweka tu emoji za kucheka. Kita the Pro Producer anasema du na kuweka emoji za kucheka. Aibu naona mimi ni Makongo ameandika hivyo. Mwingine anasema si Mwijaku huyo, da asante boss walete. Tunajua Kiba kanunua ndo maana ngoma yake haijahit. Well, unaona sasa mashabiki yao. Huyu anasema yani kungekuwa na voice leo ningecheka mpaka kucheka tena. Ogopa kamera, utasikia magodoro ndo nyimbo gani? Alafu leo anaenjoy hapo. Bosi tunaomba uongeze caption kidogo. Simba huyu amecomment hivyo. WCB Twist amesema Diamond ni maji, Mondi una vijembe. Platnumz kaandika hivyo. Kweli adui nje ndani akijifungia, anasema dadeki mjinga anajua. Mwijaku atasema huyo pacha yake. Well, waambie kaka, huyu amecomment hivyo. Ubaya wa Nchumali ananunua hapati vitu kama hivi. Oya si Mwijaku huyu. Alafu huyu anasema everyone's is Diamond Platnumz fan, it's just a matter of time.
Mwingine anasema unamkataa mtu huku unamkubali, alafu emoji za kucheka. Alafu akasema huku nyuma hawakusikia, ongeza sauti, umesema ubaya wa kufanya nini tena? Sasa comments ni nyingi ambazo zina support kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika hapa kwamba real definition of a hit na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi. Sasa haijulikani ni hili ni dongo kampiga nani, labda nikuulize wewe mwana SNS. Sasa Ali baada ya kama saa moja baada ya Diamond Platnumz kuwa ameweka hii video ya Mwijaku akienjoy ngoma hiyo yake, Alikiba akawa ameweka hii hapa picha ambayo inaonesha katika ile garden ambayo scene mojawapo ya video yake Jealous imefanyika, akiwa na wasichana hawa wanakula matunda na kunywa juice pale, alafu akaandika don't get jealous, alafu akaweka hashtag jealous, hashtag King Kiba. Naona hapa Sudi Brown amecomment fire. Abdu Kiba hapa amekuja kuandika, amesema achana na nduka yule. Sasa achana na nduka yule ni upi? Of course unafahamu Abdu Kiba ni mdogo wake na Ali. Sasa na nisome replies hapa, comment hii ya Abdu Kiba anaizungumziaje? Kiba pasua kichwa anasema umeona huku nduka kama nduka. Mwingine anasema nduka tena nduka, alafu nduka. Mwingine anasema nyimbo mbili tuka panic. Mwingine anasema mbona nduka ila watoto wa mama Kiba wana maneno nduka. Mwingine anasema nduka, so hiyo wameendelea ku mention hiyo nduka. Alafu huyu hapa anasema Kiba hebu mtafute Burna Boy, maliza mwaka faster, tumesha kamata mechi. Huyu kamwambia hivyo, pamoja na comments za mashabiki wake ambao wanaweka fire emoji, captions za kucheka na vitu kama hivyo. Amekuja kuweka tena picha nyingine hii ambapo ameandika tu jealous, alafu hakuna kingine zaidi ya kuweka tu hashtag King Kiba. Wingi hapa comment anasema wana panic mpaka wanasema views za kununua, waambieni huo ujinga ufalme hana. Huyo ni shabiki amecomment hivyo. Picha nyingine tena hapo hapo ameandika tu hashtag King Kiba na mashabiki hapa wakiweka emoji za fire na vitu kama hivyo. So umeona jinsi ambavyo hii issue ilivyo. Ushindani sasa umekuwa ni head to head sasa hivi. Kuna muda ulikuwa umetulia, lakini sasa hivi unaona kwamba sasa Ali and Diamond Platnumz are back. Yani hawa jamaa ni ngumu sana uhasama wao kuisha. Yani hata kama wao wakitaka, mashabiki bado wataendelea kuwafanya waendelee kushindana kwa sababu hakuna namna. Unaona jinsi ambavyo hizi ngoma zao mbili zilivyotoka kwa interval ya siku moja, jinsi ambavyo zimeleta discussion hii kubwa mtandaoni. Na kiukweli katika kipindi hiki, kwa mtu ambaye au msanii ambaye ameachia ngoma imeelekezwa kwa wafalme hawa wawili wa Bongo Flava, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini it's all love, kwa sababu unavyoona hapa ni kwamba wote hawa wana power, wote wana mashabiki wengi na wanaofanya muziki wa Bongo Flava ama industry ya Bongo Flava ionekane imechangamka sana kwa namna moja ama nyingine. Ali na Diamond Platnumz kwa miaka mingi sana wameifanya Bongo Flava iwe exciting, au sio? Well, it's all good as long as inabaki kuwa ushindani kama huu na kila mmoja anahakikisha anafanya kazi nzuri kuwafurahisha mashabiki wake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.